Wadogo zangu mimi huwaga hapo kwangu kwanza hatunaga ni hawanaga muda kusema labda wanaondoka. Yaani kwa sababu ni karibu hapa na hapa, wanaweza kukaa mpaka saa 5 saa 6 wakaondoka. Maana hata nyinyi mmeona umbali wa nyumbani kwa babu na hapa. Na pia waga lazima wanakuja hapo kwa sababu ni simu ambayo wanakuja kula na kwa babu wao kulala. Kwa siku ile wadogo zangu walikuja, ambaye walikuja wote wawili. Mimi niko na mboga ninayo kwenye friji ambayo nyama nilitaka nikate, ilikuwa imeganda. Na sina kisu kikali ambacho sema nitakata. Nikamwambia akanichukulie kisu. Yule mwingine alikuwepo hapa nyumbani yule lau. Akatoka na yeye kwenda kumfuata. Baada tuliona kama amechelewa kurudi, nikamwambia akamfuate Bakari. Alipomfuata kati mdogo wangu anakuja, anasema alikuta Donjana anaigiza gari, kwamba walimuona kati anapita. Kati nimekaa ndani, mimi kati wameenda sasa, nikasikia risasi zimelia tatu. Nikampigia, nikamwambia mume wangu astopishe movie. Tulikuwa tunaangalia movie. Nikamwambia nimesikia makelele nje. Lakini nikaa kidogo nikasikilizia, nikaona kama kimya, akaendelea kuangalia movie, lakini mimi kwa muda huo roho yangu ilikuwa imeshakuwa nzito. Yaani nimekaa kitandani lakini nilikuwa nawaza kwamba labda mdogo wangu amekutana na vibaka, amepigwa risasi, nitamkuta labda yuko chini amefariki. Nikawa ni sina amani kabisa, amani imepotea. Nikachukua simu nimpigie mamangu mdogo ambaye anakaa hapo nyumbani. Nikampigia mamangu mdogo ya kwanza, ya pili, ya tatu napiga, anakuja anaita huko nje. Chale, Chale. Njoo kamsaidie babu huku Bakari amepigwa risasi na Dogo Janja. Mimi alivyoniambia vile nikaruka kitandani nikashuka chini nikatoka nje. Nikaanza kulia nikasema mimi nilijua tu. Ila mimi kwa mawazo yangu nilijua kama Dogo Janja labda amevamiwa kwa sababu dogo zangu alikuwa anapita, labda zile risasi zilikuwa zinapigwa kwa labda kumzuru Dogo Janja na yeye ndio zikawa zuru. Alivyosema amepigwa na Dogo Janja. Sasa tulipotoka kukimbia kwenda kule, nikambeba mtoto nikakimbia naye kutoka nje. Kufika kule nikakuta ile anachuruzika damu. Nikamuuliza kwani kuna nini? Akasema kwamba Dogo Janja akampiga Bakari risasi, anasema eti ni vibaka. Nikamwambia vibaka kivipi? Dogo Janja yuko hapa? Akasema ameondoka na gari lake. Yule mdogo wangu alikuwa ni kama niseme alikuwa amechanganyikiwa, maana ameumia, lakini yeye anasema ah, mimi nimesikia tu kama ganzi, kama baruti. Tu tukamtafutia Lau, namuuliza Lau yuko wapi? Akasema Lau amekimbia. Nikamwambia sasa, akasema Lau hajui sababu zile risasi zilipigwa tatu, hajui kama imempata hata na yeye. Kwa hiyo sisi tukawa tunamwazia Lau aliokimbia, bora hata yeye yupo. Haya. Tukamwambia chukua yule mwanajeshi hapo, akatoa ufunguo, akapewa gari, wakampeleka yule hospitali kwamba aende polisi akachukue PF3 aende akatibiwe. Sisi maana alivyomwambia kwamba tumepigwa risasi, Bakari amepigwa, kwa yeye hajamwamini, akaona mtu kachanganyikiwa, akamwacha kwanza, akasema lala, tutaongea asubuhi. Wale waliokuwa wameenda kule, nikampigia mume wangu, imekuaje? Akasema tumeambiwa tuende tumepewa PF3 tukamtibu Bakari, baada ya kupata huduma tumpigie askari apate gari tukamtafutia Dogo Janja. Nikamwambia sawa. Nimekakata baadaye nikabidi nimtafute tena. Akaniambia tumepigiwa simu turudi kituoni. Nikamwambia haya sawa. Baada hapo tukawa tuna mawasiliano na baada ya yule mwingine kupatikana, tukawa tunasubiri saa arudi. Shangaa amerudi yeye mwenyewe. Tukamuuliza vipi, akasema mimi nilitakiwa ni kwenda ndani, ila kwa sababu mimi nimesema naenda kazini na wakaniuliza nafanya kazi gani, nikawaambia ndio maana wameniruhusu nikaja. Nikamwambia wengine vipi, akasema wengine wameambiwa wabaki pale wako chini ya ulinzi, maana kesi iliyoandikwa kule kwamba ni vibaka. Nikamwambia vibaka vipi wakati sio vibaka? Akasema ndio kesi iliyopo kule. Ndio tukabidi sasa tusubirie asubuhi yake ndio tukaamkia kwenda kule. Mimi sijaona jeshi kwa ule usiku ambao tukio limetokea mpaka sisi tumeenda polisi mpaka tumerudi ile ya mchana. Sikuona chochote, japokuwa anasema sijui jioni askari RPC sio alikuja, ila mimi sikumuona, ila sikujua kama kuna askari alikuja. Maana sisi mpaka tumetoka hiyo usiku, pia asubuhi tumetoka tumeenda polisi, tumefika kule tulienda maana asubuhi wakasema turudi saa 5, huyu ambaye anahusika na kesi atakuwa amefika. Sikumuona, mimi sijamuona mpaka sasa hivi toka nilipomuona usiku akiwa amepata jeraha.
Mdogo wako jamuona?
Ndio. Sikumuona kabisa.
Hukuruhusiwa kumuona?
Sikuruhusiwa, maana ni tulipofika pale walitoa chakula kinaenda kwa nani, abaki mmoja kama abaki babu, alivyoonja askari akachukua makontena akapeleka ndani ya chakula. Na hali yake maana alivyotoka hospitali ndo alirudi polisi mpaka sasa hivi bado. Yaani usiona ndio niseme ni sijui ni hii wiki nyuma ndo nilianza kusikia. Tena ni huyo mdogo wangu ambaye ni lau huyo. Ndo huwaga ananiambia kabla hata akiendaga kufanya show Kilombero huko. Ananiambia Dogo Janja nasikia hivyo ipo Kilombero. Na akaja juzi akaniambia dada Dogo Janja nimemuona hapo hivi. Ah, nikamwambia sawa, hadi shemeji yake mume wangu akaniambia pia Dogo Janja nasikia anakuja kuja hapo kwa hao masista aone hapo gorofani. Nikamwambia sawa, yani ninasikia tu kwa watu, maana mimi ni mzazi sikutoka kwenda barabarani. Sisi tutengeneze kesi kwamba tunataka nini kwake kwamba kwa Dogo Janja, maana sisi hatuna ukaribu naye, hatuna chochote. Inakuwaje sasa mpaka tutengeneze kesi?